Naitwa Injinia Mohamed Ngulangwa, ni naibu mkurugenzi wa Bunge, Sera na Mambo ya Nje wa Chama cha Wananchi CUF. Tunapozungumzia habari za wanawake na uongozi ni sawa na kuzungumzia haki moja katika haki za binadamu, kwa maana ya haki ya wanawake. Kama unavyojua, chama chetu cha Wananchi CUF kinahubiri haki sawa kwa wote. Tunapozungumzia haki sawa kwa wote, tunazungumzia haki katika maeneo yote, katika nyanja zote. Hii ikiwa ina maana pia ya haki ya kiuongozi. Kwa hiyo sisi katika kuhubiri kwetu haki sawa kwa wote, ina maana tunazungumzia pia haki ya wanawake kushika nafasi mbalimbali za uongozi, kushika mihimili ya kiuchumi na haki zingine. Kwa hiyo kuwepo kwa mjadala huu kwetu sisi maana yake ni kuona kwamba sasa zipo juhudi za kujaribu kuwahubiria watu namna gani tunaweza tukaenda kutafuta ile haki sawa kwa wote ambayo Chama cha Wananchi CUF imekuwa ikihubiria kwa miaka mingi na kuiwekea mikakati. Tunajua hakuna mpango utakaowezekana moja kwa moja kuhakikisha haki hii inapatikana kama Chama cha Wananchi CUF bado hakijawa madarakani, lakini kinaweza kikachora njia ya kuonyesha namna gani tunaweza tukaelekea katika hili kupitia katika hizi chaguzi mbalimbali. Shida iliyopo ni kwamba mfumo uliokuwepo haujaruhusu bado haki hizi kufika kwa wananchi. Kama tunavyojua, kipindi tulichonacho tunakatazwa hata kuongea na wananchi, kuwahubiria. Kwa hiyo tunapokatazwa kuhubiria wananchi mambo mbalimbali ya kisiasa, tunakosa fursa pia ya kuongea na wanawake kama kundi katika jamii, kuwahamasisha kushiriki katika hizi harakati za kisiasa. Kwa hiyo bado tutakuwa tunaendelea kwamba pamoja na kwamba kuna maazimio mbalimbali ya kimataifa yakiwemo yale ya SADC yanayohimiza juu ya 50 kwa 50, lakini bado tutakuwa tunaendelea kurudi nyuma kwa sababu ya mfumo uliokuwepo.
Okay, katika kuelekea chaguzi hizi sasa za serikali za mitaa, lakini tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, wanawake sasa katika upande wa kwenu tutegemee sasa siku moja chama cha wananchi CUF wataweza kusimamisha labda mgombea wa kike kwenye nafasi zile ambazo ni kubwa zaidi?
Chama chetu kinatoa fursa sawa kwa wagombea wa aina zote bila ya kujali makundi mbalimbali. Kwa hiyo wanawake wanapewa nafasi sawa kama walivyokuwa wanaume, lakini pia hata walemavu wanapewa nafasi sawa kama watu wengine. Kwa hiyo tunachokitarajia kwamba kama hawa wanawake utapatikana muda wa kuwahamasisha, wa kuwaelimisha, kwa sababu changamoto nyingine ni swala la utamaduni kwa kule tunapotokea. Na kwa miaka mingi ambayo tumetawaliwa na CCM, basi wanawake wamejiona kama ni kundi la nyuma, kundi duni lililokoseshwa baadhi ya haki mbalimbali. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba chama chetu kitasimamisha wagombea watakao gombea katika nafasi zote, ikiwezekana hata urais watakaojitokeza, hata kama watakuwa ni wanawake. Mnakumbuka katika uchaguzi wa chama juzi mwezi Machi, mmoja katika waliojitokeza kwa ajili ya kupambana na Profesa Lipumba katika nafasi ya mwenyekiti ni Diana Daudi Simba ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo tunatoa nafasi hizo sawa kwa wote. Shida ni nafasi ya kuwaelimisha kwa sababu haturuhusiwi kuongea nao.
Shukrani sana.
Naitwa Monalisa Joseph Ndala. Nimeifahamu Icon takribani mwaka mmoja na imekuwa ina mchango mkubwa sana kwangu kwenye harakati zangu, na ilinisaidia sana wakati ninagombea udiwani uchaguzi mdogo huu uliopita wa mwezi wa 8 kata ya Kimara. Ingawa sikufikia hatua ya kupigiwa kura, lakini mwanzo mpaka mwisho nilikuwa pamoja na Icon. Naishukuru sana Icon na ninawakaribisha Watanzania wapenda maendeleo waje tumsapoti kijana mdogo Dani ambaye amejitoa kujiajiri kupitia online TV yake. Tuje tumsapoti kwa pamoja, tuongee naye, tumshauri, tumjaze maarifa mengi zaidi ili aweze kufika mbali zaidi anapopataka.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.